This is a true story. Hii ni wazungu. Alikuwa anampenda dada mmoja, walikutana chuo.
Europeans.
Yule dada alikuwa mzuri na aligombea hadi umisi kwenye kile chuo.
Beautiful.
Chuo kizima walikuwa wanasema huyu dada atayemuoa amebahatika.
Of university. The entire university said that was beautiful.
She's beautiful.
Yeah.
Sasa yule jamaa akapata bahati kuwa na mahusiano naye.
Now that guy got the relationship.
Sasa walivyokuwa na mahusiano naye wanaenda kwenye uwezo wao.
The relationship capabilities.
Akawa anamtaka. Kwa hiyo kaka alikuwa anapiga, anapambana, mtunza.
Now that man is keeper.
Yaani akikaa hivi anataka apumue, kashaita taarifa.
He just have to hear that
Gari imepaki kwenye bweni lao kule. Ametoka yule dada, tunaona anaulizwa maswali pale.
hotel.
Anaenda angalia usalama. Yaani alikuwa anaishi moyo juu juu. Bro, yule dada alikuwa anaweza akaamua muda wote akamwacha, akachukua, akaingia kwenye mahusiano, akaolewa hata kesho yake.
Now that lady could decide any time just to leave him. And me to say just tomorrow if I decide I can get married.
Akasema hivi kesho nikiamua nafunga ndoa tena kubwa. Kwa alienda hayo maisha.
Price. Into that lady sweated, that man started at the end of the university studies.
Yule dada alimsumbua, akalitoa jasho. Yaani mpaka anafikia ukingoni wa chuo alikuwa amekuwa mmoja amekonda. Hadi wana malecture anambia wewe usisome.
Even the lecturers
Kwani unasoma wewe mzuri? Yaani wewe kaa darasani.
you get class,
Hey. Sasa shida ikaja, muda ukaenda. Hakumwacha yule kaka kwa sababu alikosa kosa la kumwacha.
not to leave that man because not get the reason to leave us.
Unajua mtu akiwa ameamua kukupenda, bwana anashinda kumwambia tuachane, ila tu sasa anamkwepa kwepa.
But was to tell the person break up, avoiding him.
Huyo jamaa akawa anaendelea, amepelekwa Dubai, amepelekwa sijui nchi gani.
So let's talk with she was taken to Dubai, she was taken.
Akirudi anambia sawa tuendelee, hamna shida.
She comes back and said, okay, proceed.
Mimi naendelea kujipanga hapa, nakuja kutoa kwenu.
Preparing myself.
Ikatokea akiwa anaendelea hivyo na hizo connection, siku moja ikatokea ajali.
So proceeded
Sijui kwao ilikuwa ni wanatumia mashine gani, sijui ni gesi, akawa anakorokochoa nini sijui ule mtungi ule ukaripuka.
that machine.
Sasa moto wa gesi ni mbaya, unaweza ukaanza kukuchoma hata ndani kabla hujakuchoma nje.
Gas exploded. But by gas
Ulimuwasha usoni pap, sura nzima ikaharibika.
burnt.
Peleka hospitali, amepiga plaster, wakasema anatakiwa afanyie surgery 12 kurudisha ngozi kwenye uso, maana ngozi imetoka.
And the plastic face 12 surgeries to return her face because the skin face out of her face.
Na maana anaanza kukopa ngozi sehemu nyingine waweke usoni. Hiyo sura inaonekanaje akimaliza hapo?
So I take skin parts of other.
Wakawa amevutika hivi, tunaenda pamoja. Wakawa wamempiga plaster. Walivyokuwa wamempiga plaster, akasema itawezekana, itawezekana.
I put the plaster and I put the plaster on her face. He said it's possible.
Wageni wakuja kumtembelea walikuwa bado wengi.
Those who came later.
Siku aliyotoa zile plaster ikaonekana alivyo.
The day they took out the plaster
Hey, nani alikuja tena hospitali? Zile sijui nini, watu wanajitolea hadi kuuguza nini, zote zilikatika pap. Mtu pekee aliyekuwa anakuja hospitali yule blaza.
the person who kept on going to the hospital.
Ndo akawa anaendelea kuja. Anaiona kabisa ile sura, yeye kaa hivi sasa.
And they see that face and that lady was just looking at that man and said, up now.
Sasa yule dada akaa anamwangalia anasema sasa mimi nina nini sasa hivi? Na huyu bado anahangaika na mimi.
And this one is still.
Alimaliza akatoka hospitali akamuoa.
He said, that lady.
Hiyo harusi ina mpaka leo ukiingia tu Google ukiandika kwa couple amekaa kwenye kiti, sura imeungua hivi na yule kaka.
But up to today, you enter Google. And so the chair, face brand.
Hilo somo yule dada angepiga reverse angerudi kwenye ubora wake, lingemsaidia.
To go to her.
Kwamba upendo sio hisia. Wale wote walikuwa na hisia, sio upendo.
All of those, they have just but that's
Ila huyu alikuja alijua hata kama uso umeungua, madam ndani ndio roho ya yule yule nilikuwa namjua, siendi popote, nilishaamua kupenda wewe.
spirit and start and say, I will not go anywhere.
Ndio maana Yesu anaweza akakuangalia, umepiga tukio jana, leo anajua na baadaye utapiga jingine.
You see something later.
Lakini bado akasema sikuachi, bado nakupenda, lakini anasema I love you.
But he say, Amen.
Mtu ananielewa? Kama ingekuwa ni hisia usingependwa. Sema ningekuwa sipendeki. Pendo ambao una gharama.
It's the love that the one who loves.
Anayekupenda na kuangalia anasema hujafanya kitu.
He says, you haven't.
Sio kwamba nimekuona umenifanya nijisikieje, ila nimekuangalia mimi nikaamua, nikasema nampenda huyu.
It's not of what you are, but I've looked at you on my eye and I say, I love this.
That is love. Utakubali utapoteza kueleweka na watu.
You will accept to lose.
Watu watasema yani katika dada wote kweli ndio huyu.
People say, among all these us, among all these men, they understand.
Yani katika wakaka wote aka kafupi aka. Unasema ndio huyo. Unasema mimi najua maamuzi niliyochukua.
I know that I know the decision that what I've decided, I've already decided, I'm not turning back.
Nimeyachukua kwa nini na nishaamua. Speed reverse. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
I don't there's someone understanding me.
Usiogope kulipa gharama.
Do not fear to pay the cost.
Sema upendo sio hisia, ni maamuzi.
Emotions.